Karibu katika kipindi cha Ubunifu Wangu Ajira Yangu kutoka hapa Mlimani TV. Mtangazaji wako ni mimi Rioba Steven. Ubunifu Wangu Ajira Yangu inakupa nafasi ya kukutana na vijana mbalimbali ambao wameamua kuwa wabunifu kwa namna moja au nyingine ili kuweza kujipatia kipato. Ubunifu Wangu Ajira Yangu inaamini ya kwamba unaweza anza hapo ulipo na kile ulichonacho kikubwa, usiuzalau mwanzo huu ulio mdogo. Leo tumepata nafasi ya kutembelea mimi na timu nzima ya Ubunifu Wangu Ajira Yangu mahali ambapo panaitwa kwa Warioba Mikocheni, na tuko katika jengo la Palm Village, na tumekuja kupiga stori na mmoja kati ya kijana ambaye anatumia kipaji chake cha uchoraji ili kuweza kujitengenezea kipato, the one and only Ima. Kama vile ambavyo nimekuambia, leo tutakwenda kupiga naye stori nyingi kuhusiana na masuala mazima ya safari yake ya ujasiriamali, uchoraji. Mambo vipi Ima?
Mambo poa bro, habari yako?
Niko vizuri mzee, unaendeleaje?
Niko vizuri, shwari kabisa.
Naona una kazi nzuri sana ambazo zipo hapa na tangu nimefika yani sichoki kushangaa.
Ya kawaida ndo kazi yangu iko hiyo, ni vitu ambavyo navifanya mimi mwenyewe. Ya.
Na kwa muda gani umekuwa unafanya uchoraji?
Ya uchoraji nimeanza kufanya kitambo sana, bado nipo mdogo vile school, tunajua primary school.
Yeah.
Zamani sana nilikuwa napenda kuentertain, kwa hiyo nilikuwa napenda kuchora cartoons. Kwa hiyo ikiwa school darasani, primary school, wale wanafunzi wenzangu ilikuwa asubuhi unakuta wamejazana kwenye dawati langu, yani kama vile wanakuja kununua magazeti, wanakuja kuangalia vile vikatuni vidogo vidogo. So na nilikuwa nawaza siku moja nitakuja kuwa mchora katuni, lakini as the days goes nakuta mambo yamebadilika, kwa hiyo una change.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufika huku. Actually nilikuwa napenda sana kusoma katuni zile vibonzo vile kipindi nipo mdogo. Yeah. Lakini mwisho wa siku nimejikuta nimebadilisha kitu, niko huku. Ila bado napenda sana katuni, japokuwa siwezi kuzichora kama vile nilivyokuwa naweza kitambo.
Wow, that's nice. Ima, umesema ulivyokuwa primary ndo uligundua ulikuwa unachora, si ndivyo? Na ulikuwa darasa la ngapi kipindi ambapo imekuwa ni official sasa, ni kitu ambacho unakifanya mara kwa mara, ukafahamu kwamba una talent na watu wakawa kwambia bro, una talent bwana, unachora vizuri, una kipaji. Ilikuwa ni darasa ngapi?
Ilikuwa ni kuanzia darasa la tatu ya 2006, darasa la tatu. Kwa hiyo nilivyokuwa nikichora vile, alafu kipindi hicho bado kulikuwa kuna lile somo la stadi za kazi. Kulikuwa kuna mwalimu fulani anafundisha stadi za kazi. Sasa nilikuwa napenda sana nikiona mtu anafanya ile sign art ya kuandika maneno, maneno yanakuwa yameandikwa kwa design fulani, ilikuwa inanivutia sana. Sasa nilikuwa najikuta napenda tu. Kwa hiyo kuanzia darasa la 4 hivi ndo kabisa sasa nikawa addicted. Nikikutana na gazeti lina picha la mchezaji lazima nichukue nichore. Yaani hivyo. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo kuanzia hivyo darasa la 4 mpaka ikafika mpaka sekondari. Kwa hiyo sikuacha kuchora. Popote nilipokuwa lazima niwe nachora. Hata kama mwaka nimebanana sana, lakini katikati ya mwaka lazima tu kuna siku nitachora. Mwaka hauwezi ukapita sijachora kitu chochote. Yaani hata kama sina mudi, mwaka hauwezi ukaisha sijafanya chochote.
Vipi mwitikio wa familia tangu ambapo uko mdogo juu ya masuala mazima ya uchoraji kabla haijafika hatua ambapo umeiweka sasa hii ni official business ambayo umejiengage? Mwitikio wa wazazi au walezi au wale ambao walikuwa wanakusimamia ilikuweje kwa mara ya kwanza kuona kazi yako?
Mwitikio wa wazazi, yani mimi nilikuwa nilivyokuwa nachora, actually nilikuwa sichori, sikuwa karibu sana na wazazi. Alafu mimi sijakuwa yale mazingira ambayo nilikuwa na wazazi wangu ile close. No. Hata walezi pia nilikuwa sana nafanya hiyo kitu shuleni. Kwa hiyo I used to entertain my friends na nilikuwa napenda sana. Sana ilikuwa ni kitu ambayo nilikuwa inspired nayo. Yani ilikuwa kama vile nakumbuka kipindi nilikuwepo mdogo, kwa kuna brother wangu mtoto fulani hivi baba mkubwa, alikuwa anachora sana. Kwa hiyo kwa akichora kitambo sana alikuwa hamna rangi zile tunazonunua sasa hivi artificial, ananiagiza majani fulani hivi. Kaniletea majani fulani hivi ya kijani, naenda namfuatia, alafu anakuja anatia kama rangi kwenye picha zake. Kwa hiyo ilikuwa nahisi yule ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniinspire sana. Baada ya primary school nilipofika sekondari ndo nikakutana na jamaa mmoja anachora sana. Yaani unajua anachora sana. Sasa mpaka nikasema da, dunia kuna watu wanachora.
Chora sana.
Yaani jamaa alikuwa anachora sana. Sijui kama sasa hivi bado anaendelea kuchora. Natamani awe anaendelea kuchora maana atakuwa ni mbali sana. Alikuwa yani atakuwa na ulimwengu wake kwenye kuchora yule jamaa. Kwa hiyo ndo hivyo wazazi hivyo ndo wakuja kujua kama sasa hivi hivi nimeshakuwa yani. Kwanza walivyokuja kugundua baadaye nimeshakuwa sana, nishachora mpaka nimedevelop, hatua zimeendelea, ndo wanakuja kugundua ah, wewe jamaa kumbe anajua kuchora, unajua vitu vyangu mimi huwa navifanya, alafu mtu anakuwa kama amini hivi. Maana mimi brother yangu mpaka leo Imebidi tu waamini sasa. Maana kwa naambia mimi najua kuchora, sema unajua kuchora wapi wewe? Unaona? The end of the day imebidi aamini sasa kwamba yes. Hana neno sasa hivi kwa sababu anajua sasa hivi officially ndio anajua ukubwani kwamba mimi najua kuchora, ila yule utotoni hapana. Maana nilikuwa sifanyi vitu vyangu nyumbani sana.
That's nice bro. Yeah, and nahisi ni vile ambavyo katika familia nyingi za Kiafrika unapoanza na masuala mazima ya talent ukiwa mdogo, wazazi inakuwa saa nyingine ni vigumu kunotice. Inatokea baadaye nini wanakuja wanaelewa, wana appreciate. Lakini Ima, unaweza ukamwambia mtazamaji wetu Ima ni nani? Kwa upande ambapo ni historia yako kwa ufupi na historia ya biashara yako kwa ufupi.
Ya mimi majina yangu kabisa, majina halisi naitwa Emmanuel Casimir Julius. Okay? Kwa hiyo mimi nilivyoanza biashara hii ya arts, biashara yani kuifanya sasa kuwa kama biashara sasa. Sikuanza zamani sana, hisi huu ni kama mwaka wa pili sasa hivi. La kadri siku inavyozidi kwenda, nilivyoanza thamani iliyokuwepo na iliyopo sasa hivi ni tofauti. Na nahisi next time tena ukija utakuta thamani yangu ni tofauti na ulioiacha sasa hivi hapa. Kwa hiyo inategemea na mazingira pia, unaona. Ila kwa jina labda la usanii, labda ninavyokuwa naandika my autographs, kitu kama hicho, na social network natumia sana Instagram kutangaza kazi zangu kwa jina la Immadandy, yani IMMADANDY, Immadandy, haina underscore, yani hivyo hivyo ilivyo bro. Ya pia nipo Twitter Immadandy hivyo hivyo. Ya. Kwa hiyo ndio hivyo, Facebook kidogo sipo kule, haipo kule. Ila sana sana Instagram. Ya, natumia sana promote kazi yangu.
Mtazamaji, unaweza ukasikia official brand yake katika mitandao ya kijamii, so unaweza ukamcheck mara moja ukiwa na kazi unataka kumpatia au unahitaji kuweza kufanya naye kazi. Nini ambacho kinakuwa ni challenge kubwa sana au changamoto kubwa sana katika kazi ambayo unaifanya kwa wakati huu wa sasa? Kwa sababu nafahamu changamoto saa nyingine zinaenda na muda. Kwa wakati huu wa sasa, kwa sababu umesema umekuwa kwenye game kwa miaka 2, si ndivyo? Official. Kwa wakati huu ni changamoto gani kubwa ambayo unaiface?
Changamoto kubwa sana ni muda. Yaani muda ni ndo changamoto kubwa kwa sababu unakuta unapata kazi, unatakiwa uifanye, alafu sasa watu hawajui kwenda na muda, wateja actually. Maana yeye haimuhusu. Anajua wewe hii ni kazi yako unaweza ukafanya. Anaweza kuletea kazi leo anaitaka kesho. Just imagine. Unakuta kazi iko complicated na wewe unaona da, anyway. Nakuwa paid sawa. Kwa hiyo changamoto inakuwa muda, inabidi nitafute extra time, either nisilale au niondoke nikaanze kufanya kazi muda huo huo. Ya, nikishafanya kazi hiyo nakuta natumia muda mrefu sana. Kwa hiyo najikuta paka muda wa kulala najinyima nafanya. Yaani changamoto kubwa sana ni muda. Changamoto nyingine, changamoto ndogo ndogo ambazo zipo kila siku. Hivyo labda watu wanakuja tu wanauliza tu hivyo, wengine tu yani wale watu unaelewa. Wengine unamfanyia mtu kazi amelipa kidogo afu haji kuchukua, unakuta kazi imekaa muda mrefu. Kwa hiyo nao pia ni changamoto. So yani inakuwa kama vile mtu anakuwa hathamini kazi ile, unaelewa? Anaona kama vile ah, sasa huyo sikachora. Kwa hiyo hajatumia energy wala nini. Yani ile kuchukulia poa, lakini bro, time ni kitu kimoja ambacho mtu atakuwa uheshimu sana muda wa mwenzako yani. Alafu pia natumia knowledge kubwa, maana hapa kinachotumika sana ni knowledge, sio nguvu wala nini. Yani akili ndio utakuwa utumie akili sana kurelate hiki kitu kiwe hiki. Yani saa nyingine ufanye some additions ambazo hazipo huku uziweke kwenye reality, so unaelewa? Alafu kitu kingine sana, changamoto nyingine ni vifaa vya uchoraji. Ya unajua tena nchi yetu hii Tanzania vifaa kidogo, almost vifaa vingi sana tunavinunua kwenye maduka ambayo ya watu na wenyewe wanatoa nje ya nchi. Sana sana maduka ya Wahindi. Kwa hiyo sasa hapa mjini unakuta kuna duka moja ambalo unajua nikikosa hapo kupata sehemu nyingine hapana. Labda nitumie alternative way ya kifaa nilichokuwa nakitumia, nijaribu kukiforge nikitumie. Kwa sababu kama sasa hivi juzi nimeenda kuuliza vifaa vingine pale sijavipata. Sababu anaambia corona effect, kwa hiyo vifaa bado hawajaanza kuagiza na sijui ni lini, maana bado kabisa hawaja nani. Kwa hiyo unakuta ni changamoto pia. Kwa hiyo kama hapa Bongo ingekuwa wanazalisha hapa Tanzania ingekuwa afadhali. Unajua kabisa hapa muda wowote napata kitu ninachokihitaji saa yoyote, lakini shida inakuwa ni vifaa vingi havitengenezwi Tanzania, vingi sana. Utakuta penseli ambazo na zenyewe hazina ubora ule. Yeah.
Tukianzia na changamoto ya watu kuwa wamelipa hela yao ambayo tunaita ni advance. Kidogo anasema atakuja tamaliza lakini hajamaliza. Jamani, kwa ambao mnaitazama hii show na tuna hizo tabia, jamani tujitahidi tuache. Watu wanatumia nguvu, wanatumia akili kuweza kuhakikisha kwamba kazi yako inakuwa vizuri. Na pia kwa changamoto nyingine ya vifaa vizima ambavyo vinahusika kwenye masuala ya uchoraji, na hizi ni fursa kama kuna watu wana production wanaweza wakaja na production ya hivyo vitu waweze kukaa chini na tuko katika masuala mazima ya viwanda nchini Tanzania. Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa nzuri sana kwa ajili ya kufanyia hilo swala. Katika miaka yako yote ambayo umekuwa katika masuala mazima ya uchoraji, ushawahi kupitia labda darasa au mentorship zozote ambazo zinahusiana na kitu ambacho unakifanya sasa hivi?
Kuhusu darasa sijawahi kabisa kwenda actually labda shule ya sanaa nikasoma. Hapana, sijawahi kufanya hivyo. Ila ni ile tu kwamba unakuwa talented. Sasa kuna vitu vinakuwa vinakupush. Unapokuwa na kitu hutaki kukaa nacho ndani. Ukikaa nacho ndani au jamii inayokuzunguka ikikwambia unajua, ambao unaishi nayo labda ndani, utajiona unajua. You have to explore. Kwa hiyo unatoka nje, unaenda kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo nimepata changamoto kubwa sana nilipokuwa nikienda labda kwenye exhibitions. Yeah, unaenda kwenye exhibitions utaona watu wanafanya kazi kama yako, lakini kazi yako inakuta haina quality kama ile waliokuwa nao wenyewe. Kwa hiyo you have to ask something. Yaani unajifunza kitu. Unauliza vipi hapa nyie mnafanya nini, mnatumia nini nini. Mi before nilikuwa hata sijui maduka wanauza vifaa. Nilikuwa natumia tu yani vile vifaa vyangu ambavyo vinakuwa viko poor sana, viko weak, yani zile nikifanya kitu hakitokei kama vile nataka, kumbe changamoto nyingine unakuta ni vifaa, alafu sasa huko ndani ukitoka unanunua vitu duka la karibu unarudi. Kumbe hapana, inatakiwa utumie muda mwingi sana ufanye vitu ambavyo yani ufanye kutembea, kuangalia ili unani. Lakini kuhusu shule sijaienda. Yani shule ni watu, natafuta mtu mwenye experience au unaona sehemu au sasa hivi kwenye mitandao, unajua dunia sasa hivi ni kama kijiji. Unaangalia mtu unakuta yuko mbali, lakini unaangalia anachokifanya, unaangalia tutorials YouTube, kwa hiyo unaangalia nini watu wanafanya, wanatumia nini, mpaka sometimes unaamua kugoogle vitu baadhi yani. Yani unasoma tu, yani kusoma, yani maarifa nimejiongezea kutoka mtandaoni na kwa watu wanaonizunguka wanaojua. Wengine wako hapa, asilimia kubwa wako Tanzania hapa. Yeah.
Naam, masuala mazima ya mtandaoni, internet, shule huru ambayo unaweza ukajifunza chochote na lolote wakati wowote ukiwa unahitaji. Na ukiongea masuala mazima ya mtandao Emma, je, matumizi yako ya mtandao kwa asilimia kubwa unahisi yana boost au yanasaidia biashara yako ambayo unaifanya sasa hivi?
Okay, matumizi ya mtandao of course yanasaidia, sababu unakuwa kuna wateja wanaangalia kazi zako labda vile, kwa hiyo wanaku DM sana. Kazi zingine nyingi tunapata kutoka DM, yani direct message from Instagram, watu wanaangalia, wanaku DM pale, wanakupa kazi. Saa nyingine unafanya kazi ya mtu hujai hata kuonana naye, just imagine yuko mkoani, yani inabidi ufanye kazi, utie frame, uipack, ukamtumie. Yani hamjawahi kuonana naye, just trust, anakuamini tu, anakutumia pesa, unafanya kazi yake fresh. Yani wewe mnakuwa mnacheza naye sana kwenye WhatsApp. Nimefanya, nimefikia sehemu hii, unapiga picha unamtumia, anakuambia that's nice, au hapo umekosea, rudia kidogo. Kwa hiyo ndio matumizi ya mtandao ambao kidogo unakuwa unaona advantage yake. Lakini pia kuhusu matumizi ya mtandao pia ya naona actually sana ni hiyo tu kwamba unapata wateja, kwamba ukifanya kazi pia ukiposti, ya unatagi baadhi ya page nini, hashtags ambao watu wanapenda kuzitembelea mara kibao. Kwa hiyo akifika kule anakutana na picha. Ah, angalia hii picha, anakuja kwenye profile yako, anacheki, anacheki, anamwambia, anakuja hivyo, anakuambia nice work, vitu kama hivyo. Pia lakini tunaweka pia status zile za WhatsApp, lakini hizo siwezi kusema kama ni social media sababu wanakuwa ni namba zako tu zile zile ambazo watu uko nao, ila sometimes inasaidia kwa sababu wewe unaweza kuwa una view status yangu, kuna mtu hanijui mimi akasema huyu mtu kachora, yeah. Pia hiyo huwa tunapata pia wateja kupitia wewe. Kuna mtu huko amekubali kazi yako, ngoja nimpe namba yako, hivyo pia. So huwezi ukaidharau nayo pia. Kwa hiyo kuna muda unaweka labda kuentertain tu watu nini, lakini unajikuta umepata orders. Kwa hiyo unafanya kazi na maisha yanaendelea.
Ya, mambo ya mitandaoni hayo, WhatsApp nini status tunapenda kuupdate sana. Na mimi nachokiamini katika kila mjasiriamali, katika kile chochote ambacho unakifanya, Kuna vision ambayo inakuwa imeanza alafu inafuatia kile ambacho unakifanya, being it in a tech, being it in any business that you're doing. Je, ndoto yako au vision yako wewe ni ipi ambayo unasema Rio, yani maybe kwa muda fulani, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nataka niwe nafanya nataka niwe nimeachieve kitu fulani kutokana na kile kitu unachokifanya. Naongea achievement au mafanikio katika engo ya kile unachokifanya, labda uwe una own maybe a art school au anything in that angle.
Kuhusu kwamba nataka kufanya nini hapo baadaye kupitia my arts, yani achievements zangu pia, so unaelewa? Ya, kwa hiyo kwanza na plans nyingi sana ambazo nahitaji, yani ambazo naona kwamba nahitaji kuwork hard ili niweze kuziachieve hizo kitu. Unaona? Kila mtu ana dreams, unapokuwa unafanya kazi unakuwa na dreams. So my first dreams, yani kwamba nataka siku moja ni own a gallery. Yani unapokuja kunitembelea hapa, haufikii tena hapa, unafika labda unakuta na mimi nina frame moja afu inakuwa ni international gallery. Yani sio kwamba watu wakipita, yani nje tu pale unafika kwanza nje unaona bango kubwa labda Ima Art Gallery huku ndani. Kwa hiyo unaanza wow, unakuwa surprised kwanza. Alafu unakumbuka, utanikumbusha kwamba some years ago nilikuja hapa bwana, lakini nilikuta ulikuwa pale nje hivi na hivi na hivi, nitakwambia yeah. Kwa hiyo work hard, tunafanya hivyo kwamba mwisho wa siku dream zetu ziwe vile tunataka sisi. Kuhusu kuown labda vitu kama schools, hiyo ni baadaye sasa. Baada sasa nikiwa nimeshapata hiyo gallery ambayo ndo malengo yangu makubwa sana. Gallery ambayo inakuwa ni international. Yaani sio tu kwamba ni ile gallery ya Mtanzania tu akifika, no, international standards. Kwa hiyo mtu akifika hivyo from different countries watu wanafika, wanaangalia, wanapenda, yani inakuwa kama mtu anakuja kuexplore, yani inakuwa kama uko museum hivi, ni gallery ambayo ina contain vitu vyote. Yeah. Ndo intention yangu kubwa sana ni kutengeneza hiyo kitu. Baada ya hapo sasa mambo mengine yatakuja. Yeah.
Piga kazi kwa juhudi na mtangulize Mungu, naamini kila kitu kinawezekana. Ni watu gani ambao wanakuinspire sana katika masuala mazima ya uchoraji? Maana ukienda katika art ambayo unaifanya wewe, ni sio watu wengi wanafahamu, tofauti nikifananisha na mziki. Labda tukisema mziki, kuna wasanii ambao tunawajua, msanii fulani anakwambia mtu fulani anafanya mziki, anasema huyu anani-inspire, huyu anani-inspire, unakuta tunawafahamu. Ni watu gani ambao ni Watanzania wako katika hii art nzima, unasema bana Rio, hawa watu wanani-inspire sana?
Okay, yani watu ambao wanani-inspire, yani nimekuwa inspired kuanzia kitambo. Kama nilivyokuambia before kwamba kwa kuna mwalimu wangu wa stadi za kazi. Kabla ya mwalimu kwanza kwa kuna brother yangu, my first inspiration. Kwa hiyo nilikuwa alini-inspire sana. Baada ya hapo nikawa inspired sana na mwalimu wangu. Alafu pia nakuwa tu inspired tu na picha ambazo nakutana nazo zimechorwa. Yaani simjui mchoraji ila picha tu nakutana nayo imechorwa, nakuwa inspired tu na kazi za watu hata kama humjui mwenye kazi. Alafu pia nilikuwa inspired sana jamaa mmoja anaitwa Nathan Mpangala. Kipindi kile anachora katuni zile. Si nikwambia before nilikuwa napenda sana katuni. Kwa hiyo Nathan Mpangala, kwa kuna jamaa mwingine alikuwa anachora katuni fulani hivi ya Kingo, ile katuni sijui James Gayo kama sikosei. Yaani ile katuni fulani haina maneno kwamba kuna text labda pale juu kaandika, hapana, unaona tu action. Kama vile Mr Bean anachokifanya. Yeah, yani vile silent. Yani katuni zake unaona stage ya kwanza kafanya tukio, stage ya pili kafanya, yani utaunganisha matukio mpaka mwisho. Alafu unagundua huyu, unajikuta umecheka, ukimaliza ile nani ya mwisho ndo unacheka. Yeah, sasa ndo hivyo. Yani kama walichokuwa wanakifanya kina Mr Bean na kina Charlie Chaplin kwamba yeye haongei, yani unaona tu matukio yanakufurahisha. Ndio hicho kitu kilikuwa. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanani-inspire sana. Lakini ilipokuja kwenye upande wa realism, hii kazi ninayofanya sasa hivi ambayo ni hyper realism, nilikuwa inspired sana kama nilivyokuambia, na kuna wasanii hapa hapa Tanzania ambao ni vijana tu kama mimi wanafanya. Wapo wenzangu fulani wanafanya kazi nani kule Aura Mall, nadhani iko kama fire pale, iko fire ya Aura Mall. Kuna wengine wako Mlimani City pale ya, na wenyewe wanafanya kazi kama hizi hapa pia. Kwa hiyo pia niko na wenzangu pia, kuna mwenzangu anaitwa Moses Art, huwa niko naye hapa sasa hivi yuko chuo, yupo Nathan. Kwa hiyo tunakuwa inspired, anafanya kitu yeah, shout out to him Moses, Nathan. Kwa hiyo wanafanya vitu alafu tunakuwa inspired yote. Kwa hiyo ndo najikuta yani Mazingira kwanza yanakufanya unakuwa inspired, mazingira ya kazi yako. Unajua ukiwa unafanya kazi yako ukapita sehemu ukakuta kitu kama unachokifanya wewe lakini kimefanywa kiutofauti, kinakuwa kinakuinspire kabla hujajua kwanza nani aliyekifanya. Kwa hiyo mazingira pia nayo yana inspire pia.
Shout out to Moses and shout out to Nathan. Natumaini wanafanya kazi nzuri sana huko walipo. Tukiongelea uchoraji wa sasa ambao anaufanya Ima, unaitwa hyper realism, yeah. Tunaweza tukaona moja kati ya picha ikiwa ni moja kati ya picha nzuri ambayo ameifanya hapa. Hii picha imechukua muda gani kuweza kuimaliza?
Nimechukua siku 3 yani kuichora mpaka ikakamilika, siku 3. Yeah.
Na mara nyingi unapochora waga unachora ukiwa na mood labda ile au muda wote, yani wewe unafanya kazi?
Yeah. Art is passion. Yani ni passion, itakuwa uwe na passion. Pia mood pia ina matter. Yani huwezi kufanya kazi hauna mood, kazi yoyote ile, hata kama una experience nayo, ukifanya hauna mood utakuwa tu utatoka nje ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo unakuwa na mood, lakini sana sana itakuwa uwe na passion sana ya kufanya kitu. Alafu na yani hivyo tu, usipokuwa na mood ya kufanya kazi pia unaweza usifanye. Maana kuna kipindi mimi, kuna siku unaweza kujikuta kama sio kazi ya hela, yani sio ordered work ya mtu kama anaisubiri kama ni commission work, naweza kujikuta sifanyi kazi nyingine yoyote ile. Au saa nyingine na hiyo kazi lakini naichora tu kwa sababu basi ni kazi yangu ambayo nisipofanya siwezi nikala. Kwa hiyo nafanya kama kazi. Lakini kama ni ile tu kwamba nimeamua mimi mwenyewe, yani ile nimeamua tu nifanye, naweza nikachora picha leo nikakaa labda hata siku kadhaa, nikaja nikaiona kwanza, nikaona nimechoka kwanza mbaya, nikaiacha. Kwa hiyo unakuta unakuwa una picha incomplete, incomplete nyingi, sababu unakuta haukuwa na mood wa kuzifanya hizo picha muda ule. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, mood pia ina matter kwenye uchoraji, serious.
Waga ambapo unafanya hii uchoraji wa hyperrealism ambao umeniambia mnaita, na kuna ile unachora kutoka katika fikra, kwa point ya kwamba unakuwa umefikiria kudeliver content fulani, kwa hiyo unatengeneza picha kutokana na content ambayo unayo kichwani. Kwa hiyo una paint your thoughts, na kuna ile mtu amekupatia picha au umeiona sehemu, kwa hiyo kama unakuwa unaichora kwa kujielezea, si ndio hivyo? Kuna picha hapa nimeiona, tukitolea hii ambayo naamini ulikutana nayo kwenye visual, umeiona ukaichora. Hii picha ambayo iko nyuma yetu, je, swali langu la kwanza, ilikuwa ni mawazo yalianza kichwani alafu ukaitengeneza au uliona mahali ukaiimitate kwa pointi ya kwamba ukachora kile ambacho ulikiona visual?
Kama msanii unatakiwa uwe na vitu extra, sio tu vile ulivyokuwa navyo kwamba hyperrealism ni kuchora kitu kionekane kama kilivyo, kwamba nachora picha with the full details, lakini natakiwa uende extra mile, uanze kuangalia jamii sasa hivi inatuzunguka inahitaji vitu gani, sababu kuchora tu picha ikatoka kama ilivyo, the same thing ambacho kamera inaweza ikafanya, ikapiga tu picha ikatoka kama ilivyo. Sasa inatakiwa uwe na content kuhusu vitu, jamii nini. Kwa hiyo picha unaiona kama ile pale, niliona sehemu nikavutiwa nayo, lakini nikasema hii picha I have to create something, kwamba nikaitengenezea story ambayo nikiichora niongeze vitu fulani ambavyo hata mtu ukimsimulia anasema yes, hii kweli yenyewe. Yani inakuwa ina ule ushawishi fulani hivi, na inakuwa ina maana kiasi. Yeah.
Mtazamaji, natumaini una enjoy mahojiano yangu baina yangu na Mr. Ima the artist. Ima, natumaini una furaha na kile ambacho unakifanya. Natumaini hivyo. Kama ni ndio niambie, kama ni hapana pia niambie, alafu niambie sababu.
Yeah, na furaha na ninachokifanya, nafurahi pia kitu ninachokifanya. Unajua ukiwa unafanya kitu unachokipenda lazima uwe na furaha. Just imagine unafanya kitu unachokipenda na bado kinakuingizia kipato, huoni ni furaha mara mbili. Kwa hiyo na furaha, yani kuhusu hilo kweli na furaha, nafurahia ninachokifanya, nafurahia sana.
Hii picha ambayo tulikuwa tunaiongelea, unaweza uka describe au ukaelezea kile kitu ambacho ulitaka kukiachieve, mtazamaji akiweza kuiona hapa, kuna kitu gani ambacho ulitaka kukiachieve kwenye hii picha au message. Najua art inakuwa defined na njia nyingi, lakini message ambayo Mtazamaji unaweza ukamwambia kwa haraka haraka kupitia hii picha?
Ya kitu nilichokuwa nataka kuelezea kuhusu hii picha, kama unavyoiona, ukiangalia kwenye mchoro utaona kuna mwanaume mmoja, alafu kuna mikono kama minne imemkaba. It means kuna watu watatu. Hiyo mikono minne ni ya watu wengine wawili. Unaona? Kwa hapo inaonekana kama kuna mkono umemkaba, alafu yeye anajinasua. Kwa hiyo hapa picha bado haijakamilika actually, bado niko naendelea kuichora, lakini naweza nikakupa nanili kidogo. Kwa hiyo unavyoona hivyo mikono anajitahidi kujinasua, yani hiyo ina imply kwamba yani kama wewe you are work harder, yani unakuwa mtu ambaye unafanya kazi kila siku asubuhi nini. Kwa hiyo unapoenda kwenye kufanya kazi unakutana na changamoto mbalimbali, kuna vikwazo, kuna watu wanatamani kurudisha nyuma. Kwa hiyo hautaki kuquit, yani hautaki kukata tamaa, yani unatakiwa upambane, you have to work hard, kwamba ndio maana unaona anatumia kama effort kujinasua vile nini, lakini mkono mmoja utaona ameshika kichwa. Sasa utajinasuaje? Unatakiwa utumie akili sana, akili sana, akili na nguvu inatakiwa uvitumie sawa sawa. Tumia akili kufanya vitu vyako, kucreate mambo mengine makubwa ambayo unajua unaweza ukasolve matatizo kwenye jamii inayokuzunguka, lakini kipindi hicho unatumia na nguvu pia, lakini sio kwamba utumie nguvu sana kuliko akili. Ndio maana hujaona, ingekuwa mikono yote anajitahidi kunasua mikono mingine iliyomshika, hapo tungeona huyu jamaa anatumia nguvu, atumie akili. Lakini unaona the same time kuna mkono mmoja anatumia kujinasua kutoka kwa maadui zake, ambao ndio maadui wanajulikana ni wale wale, kuna umaskini, sijui magonjwa nini. Mkono mmoja unashika kichwa kinauma, anafanyaje? Lazima utumie akili kubwa sana. Hiyo ndio message ambao nijaribu kuiportray kwenye hii picha yangu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ubunifu Wangu Ajira Yangu kutoka hapa Mlimani TV, sina mengi, nafunga virago vyangu nikimaliza na Mr. Emma kwa neno lolote ambalo analo la ushauri kwa watu ambao wanadili na industry ambayo anaifanya yeye au kijana mdogo ambaye yuko sasa hivi anadili na mambo ya hyperrealism.
Ya hii kazi naofanya sasa hivi, yani kwamba kijana ambaye anataka kuifanya sasa hivi, kama ni mdogo, kwanza namshauri afanye sana, yani aendelee kufanya sana, asiwe na mazoea ya kuacha. Sababu kitu chochote kama kweli una malengo nacho hutakiwi kukiacha. Yani ni kama mpira, ukiacha mazoezi, ukirudi unaanza upya. Ukienda kwenye mazoezi kama gym ukapiga wiki moja, ukitoka hapo unasikia poa, lakini ukirudi baada ya miezi ukipiga lazima mikono iume, lazima tena uanze upya. Ndio hii kitu iko hivi. Kwa hiyo ukirudi ukiacha kufanya texture ya kazi yako, ukija kufanya unakuta imebadilika sana. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kufanya hii kazi kwanza awe ni mtu mwenye passion sana, awe ni mtu wa kujituma sana. Yaani aifanye kazi sana, usiogope kuface watu waliokuzidi. Yaani usiogope sana. Alafu usikae ndani kwa watu kadhaa wanaokukubali unajua, ukajua umemaliza. No, yaani kuna watu wanajua bro. Kwa hiyo unatakiwa utoke, mface kila mtu, hujui nani atakaye kusaidia. Unaweza kuamini huyu mtu ndo atanisaidia afu ndo akakuangusha. Alafu kuna mtu ambaye unawaza, huyu nitamwanzaje hata kumpa hai. Lakini huyo ndo akawa best friend wako na akakutoa, yani ukafanya naye kazi mpaka usiamini yani. Sababu watu wengi tuna tabia ile ya kujaji mtu kwa muonekano. Huyu jamaa alivyokaa anaonekana kauzu huyu, huyu atanikaushia, atanikunjia huyu. Lakini sio hivyo, yani ni ile kazi unafanya, kuwa na passion nayo, face watu, tafuta connection. Hapa mjini siku hizi watu wanasema neno connection. Kwa hiyo tafuta connection, connection ndio kila kitu. Ukiwa na connection fresh, kuwa na connection, yani hii kazi ukifanya hutakiwi kuwa inspired. Unatakiwa uwe inspired, lakini at the same time na wewe kuwa kuna watu unawa inspire. Yaani wewe una inspire watu kipindi hicho wewe ulikuwa inspired, lakini wewe kuna watu pia unawa inspire. Yaani watu wakikuona anatamani kuwa kama fulani. Yeah, art is all about that.
Asante sana Emma. Nimeenjoy kufanya mahojiano na wewe na natumaini next time nikija nitakuja kwanza nitakupa kazi. Nitakupa kazi picha yangu mimi.
Usijali.
Natumaini nikija wakati mwingine nakuja kuichukua, nitaiona hapa.
Hapa umefika, yani kama ni mgonjwa ulikuwa na hali mbaya, hapa ukifika lazima upone. Kila kitu kinawezekana. Yaani kila kitu kuhusu art ya hyperrealism hapa ndo umefika yani.
Thank you so much bro. Thank you so much.
Hautajutia. Karibu sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ubunifu Wangu Ajira Yangu, hapa tumefikia tamati na sina cha zaidi ya kushukuru kwa muda ambao umeutumia kuangalia kipindi hiki, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Mlimani Television. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.